Wa Nishati na Madini George Simbachawene amewataka wachimbaji wadogo wa madini kutoa mchango unaostahili katika pato la taifa na kuacha kisingizio cha kuwa wao ni wachimbaji wadogo na hivyo kushindwa kuchangia inavyostahili katika pato la taifa. Simbachawene ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya wachimbaji wadogo wa madini zaidi ya 100 kutoka nchi nzima mjini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Wachimbaji wadogo wa madini kutoka katika kanda zote nchini wapatao 111 wakiwa katika mafunzo mjini Dodoma baada ya kupatiwa ruzuku katika awamu ya pili ya utoaji wa ruzuku kwa wachimbaji wadogo inayotolewa na serikali kutoka Benki Kuu ya Dunia kupitia benki ya TIB, mafunzo ambayo yatawawezesha kutumia vizuri ruzuku walizopewa ili na wachimbaji wengine waweze kunufaika na ruzuku hiyo. Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene akifungua mafunzo hayo amesema serikali ina dhamira ya kuwawezesha wachimbaji wadogo wa madini huku akiwahimiza kuchangia kwa kiwango kinachopaswa katika pato la taifa.
Ukilipa kodi kwa sababu ya faida unayoipata unajenga heshima. Kwa hiyo katika hili pia mnapofikiria kuongeza uchimbaji wenu, pia tuna tatizo kama serikali. Wachimbaji wa madini, sekta ya madini, pato lenu halieleweki liko wapi na ni shilingi ngapi, na hivyo mchango wake kwa taifa, ndio maana inakuwa gauged 3.3 up to 3.5 only ukikompea na sekta nyingine, ambacho mimi siamini sekta ya madini lazima itakuwa ndio ya kwanza, lakini mnaficha.
Aidha, Simbachawene amewatoa hofu wa Tanzania wanaoambiwa kuwa madini yamekwisha.
Watanzania wanaambiwa madini yetu yamefanya nini? Yamekwisha. Nataka niwaambie Watanzania, madini yetu yaliyochimbwa ni asilimia chini ya 10 tu, mengine yote bado yako ardhini. Takwimu zinaonyesha hivyo, waende GST wakaone madini yetu yameisha. Wewe utamaliza dhahabu ya nchi? Mmechimba pale Geita tu na wapi pale unasema mmaliza. Ukitoka toka Geita unakuja Tabora, unakuja Singida, unakuja Dodoma, unapita Handeni, unaingia mpaka Tanga. Ni madini, ni mkondo wa madini matupu ya gold. Nasema uongo, Profesa?
John Bina, rais wa shirikisho la wachimbaji madini, anatoa rai kwa wachimbaji madini nchini waliopewa ruzuku kutumia vema ruzuku hiyo ili vyombo vya fedha viendelee kuwaamini.
Tuweni na nidhamu ya matumizi ya fedha. Hizi ni fedha za walipa kodi kama watangulizi walivyosema, lakini pia na nyie ni kioo cha wachimbaji wengine waliobaki huko nyuma. Nidhamu ya fedha hizi impact yake ndiyo itakayotengeneza njia nyingine mbadala ya vyombo vya fedha kuendelea kutuamini.
Kutoka mjini Dodoma, Anet Andrew, TBC.